Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Askofu Christopher Ndizeye Nkoronko wa jimbo Katoliki la Kahama nchini Tanzania, Dominika tarehe 4 Septemba 2022 amewekwa wakfu na kusimikwa kuwa askofu mpya wa jimbo Katoliki la Kahama baada ya kuteuliwa na Baba Mtakatifu Francisco tarehe 23 Juni mwaka 2022. Katika maisha na utume wake anaongozwa na kauli mbiu ya kiaskofu, ukweli na haki katika upendo. Ibada ya kumsimika imeongozwa na Askofu Mkuu Paul Ruzoka wa jimbo kuu la Tabora akisaidiana na Askofu Ludoviki Joseph Minde wa jimbo Katoliki la Moshi, ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa ni askofu wa jimbo Katoliki la Kahama, pamoja na Askofu Joseph Roman Mlola wa jimbo Katoliki la Kigoma, mahali anakotoka Askofu Christopher Ndizeye Nkoronko wa jimbo Katoliki la Kahama. Askofu Mkuu Paul Ruzoka wa jimbo kuu la Tabora katika mahubiri yake ana haya ya kumwasia.
Maana uaskofu ni jina linalomaanisha utumishi wala si adhama, na askofu hupashwa kuwatumikia watu kuliko kutawala. Aliye mkubwa na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikiaye. Lihubiri neno wakati ufaao na wakati usiofaa. Onya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Usiache kuomba kutoka katika utimilifu wa utakatifu wa Kristo, wingi wa neema mbalimbali kwa ajili ya watu uliokabidhiwa. Uwe mgawaji wa mafumbo ya Kristo, msimamizi na mlinzi mwaminifu katika kanisa ulilokabidhiwa. Uliteuliwa na Baba ili uongoze familia yake. Basi mkumbuke daima mchungaji mwema ambaye anawajua kondoo zake, nao wanamjua, na yeye hakusita kuutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Na wakabidhi kwa Mungu kwa upendo wa kibaba na kidugu. Kwanza mapadre na mashemasi, washiriki wako katika utumishi wa Kristo, lakini pia walio maskini na wadhaifu, wasafiri na wageni. Wahimize waamini wote washirikiane nawe katika kazi ya kitume, wala usikatae kuwasikiliza kwa radhi. Katika kanisa Katoliki linalokusanyika kwa kifungo cha upendo, wewe umeunganika katika urika wa maaskofu, hivi kwamba usiache kujishughulisha na makanisa yote. Hatimaye ulitunze kundi zima ambapo Roho Mtakatifu amekuweka ili ulisimamie kanisa la Mungu. Ulitunze kwa jina la Baba ambaye katika kanisa wewe u sura yake, na kwa jina la mwana wake Yesu Kristo ambaye umepewa wadhifa wake wa kuwa mwalimu, kuhani na mchungaji. Kwa jina la Roho Mtakatifu huisha kanisa la Kristo Yesu na kutegemeza sisi katika madhaifu tutakayeonyesha kwa nguvu ya Kristo Yesu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Askofu Christopher Ndizeye Nkoronko wa jimbo Katoliki la Kahama na haya ya kusema.
Shukrani kwa Mungu kwa kuniumba na kunitunza, kunijalia imani na wito, na kuendelea kuniongoza katika maisha na utume wangu kwake na kwa watu wake. Shukrani kwa wazazi wangu ambao ni marehemu sasa, Baba Agustino Nkoronko na Mama Bernadeta Mampagwa, kwa kukubali kunizaa na kunilea katika maadili ya kiutu, kiimani, kiakili na kichungaji. Pia shukrani kwa wanafamilia, ndugu, jamaa, majirani na marafiki walioshiriki katika malezi na makuzi yangu. Shukrani kwa walimu na walezi wangu mbalimbali, bila kuwasahau walimu wa nje ya darasa, yaani katika maisha ya kawaida hata yale ya mtaani. Shukrani za namna ya pekee kwa wana Kigoma, kwa kuwa nimezaliwa kuishi na kufanya utume wangu kwa sehemu kubwa zaidi ya maisha yangu miongoni mwao na pamoja nao. Wao wamekuwa mchango mkubwa wa kunifanya niwe hivi mnavyoniona leo. Natoa shukrani kwa Baba Mtakatifu Francis kwa utume huu alioniaminisha katika kanisa. Nimshukuru Monsignor Richard ambaye alinifikishia ujumbe wa uteuzi wangu kuwa askofu Akanitia moyo kuupokea kwa imani na matumaini. Kwa kuwa haikuwa rahisi kwangu kuendelea kupokea na kukubali uteuzi wangu, nitoe shukrani zangu za dhati kwa wale wote walionipongeza, kunipa pole na kuniombea nipate nguvu za kukubali utume huu, wakinikumbusha kuwa umetoka kwa Mungu, naye huyo ataendelea kutenda kupitia nafsi yangu na nafsi za wale wote nitakaoshirikiana nao. Pokeeni shukrani zangu kutoka moyoni kabisa, ninyi nyote ambao pamoja na kunipongeza mmenisindikiza na kunipokea, na wote ambao mmejitaabisha kuja Kahama kuungana nami katika tendo hili la kuwekwa wakfu na kusimikwa kwangu kuwa askofu wa jimbo la Kahama, mkitokea mbali na karibu. Asante Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka kwa kuniweka wakfu, ukiwa pia ulinilea nikiwa mseminaristi na kunipatia daraja ya upadre mwaka 2001 kule Kigoma. Asante pia kwa kuniandaa kwa mafungo kabla ya daraja hii la uaskofu. Asanteni maaskofu wa wakfu wasaidizi waasha Maaskofu Ludovic Minde na Askofu Joseph Mlola. Asanteni mababa askofu wote mlioshiriki tendo hili la kuniweka wakfu. Ninapoendelea kumshukuru Mungu, nina imani na matumaini kuwa hata niachia kazi hii kubwa ambayo kimsingi ni kazi yake. Namshukuru kwa kunishirikisha utume huu wa kuchunga, kulisha na kutunza kondoo wake anaponiongoza na kunileta katika jimbo hili la Kahama. Rejea Injili ya Yohane sura ya 21 ya 15 mpaka ya 19. Ninajua kabisa kuwa utume huu ni mgumu ndani na nje. Hata hivyo, katika kuenzi jina langu Ndizeyimana, yaani namtumainia Mungu, natumaini kuwa utume huu ambao ninauita nira na mzigo wa Yesu ni laini na mwepesi, kwa kuwa Yesu mwenyewe aliye mchungaji mwema atanisaidia kuufanya kwa ukweli na haki katika upendo. Ninapenda kwa dhati ya moyo wangu kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alialikwa na akakubali, lakini kwa sababu ya majukumu alionayo akaweza kumtuma Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini kwa nafasi hii pia nishukuru serikali yote kwa heshima hii kubwa ambayo mmetupatia. Mmetambua kuwa shughuli hii inawahusu. Utume wangu mahali hapa unawahusu kwa sababu pamoja na mengine kanisa litakuwa linaendelea kuunda dhamiri za Watanzania waishio Kahama ili waweze kuwa raia wema na waaminifu. Asante kwa ushirikiano ambao umeonesha wakati wa maandalizi. Ninaahidi ushirikiano katika yale ambayo kwa asili yake na kwa umuhimu wake kwa jamii nzima ya Watanzania hayawezi kufanikiwa bila kanisa na serikali kuwa pamoja.
Amemshukuru Askofu Ludoviki Minde wa Jimbo Katoliki la Moshi ambaye ni mtangulizi wake.
Ninapenda kukushukuru sana kwa moyo wako wa kimisionari na upendo usiogawanyika kwa kanisa. Ulipotajwa kuwa askofu tarehe 24 Aprili 2001 na baadaye ukawekwa wakfu tarehe 5 Agosti 2001 kuwa askofu wa jimbo la Kahama, uliweka moyo wako wote kulihudumia taifa la Mungu jimboni Kahama. Utume ambao umeufanya kwa ajili ya jimbo la Kahama unaonekana. Ninapenda tena kukushukuru kwa kuniandalia mazingira mazuri ya kuendelea kulihudumia taifa la Mungu mahali hapa. Tutaendeleza yale uliyoyaanzisha na kadiri Mungu atakavyojalia tutafanya na yale ambayo ulitamani yafanyike, ili haya yaliyopo na yale ya baadaye kwa pamoja vyote visaidie kusimika mizizi ya imani na kujenga ufalme wa Mungu, ili hamu yetu iwe siku zote kumjengea Mwenyezi Mungu jiji la wampendao katika miji na vijiji vinavyounda jimbo letu la Kahama. Kwa mapadre wa jimbo na wa mashirika ya kimisionari ndani ya jimbo letu la Kahama. Wapendwa mapadre, Kahama hii ni ya kwetu. Hili ni jimbo letu. Ninyi ndio wasaidizi wa karibu wa utume wetu wa kiaskofu tuliokabidhiwa kwa ajili ya taifa la Mungu jimboni Kahama. Ninapenda kuwashukuru kwa dhati ya moyo wangu kwa utayari wenu wa kushirikiana nami katika kuyafanya yale aliyotuagiza Kristo tuyafanye. Ishara ya kuweka viganja vyenu kati ya mikono yangu iendelee kuwa kumbukumbu ya umoja na mshikamano tunaohitaji sana katika utume wetu wa pamoja. Tukiufanya utume huo kwa ukweli na haki katika upendo, dhamiri zetu zitakuwa safi na huru mbele ya Mungu kwa yale tutakayoweza kuyatimiza na kwa yale ambayo yatakuwa juu ya uwezo wetu kuyatimiza kwa wakati mwingine. Neno kwa watawa.
Ninapenda kuwashukuru watawa wote wa kike na wa kiume jimboni Kahama kwa kunipokea. Ninatambua kuwa ninayoyakuta Kahama ni matunda ya ushiriki wenu katika kazi ya uinjilishaji. Kuyatunza ni kazi yangu pamoja nami. Kuyaendeleza ni utume wangu pamoja nami. Kuanzisha mengine ni utume wangu pamoja nanyi. Tujenge umoja unaoongozwa na ukweli na haki katika upendo, tukimtumikia Mungu kwa furaha. Kila mmoja ajione na kujihesabu kuwa mfanikishaji wa utume ndani ya jimbo la Kahama, maana sisi sote ni wamisionari. Kwa waamini walei, Mtakatifu Petro Krisologi akihubiri mara ya kwanza kwa waamini wa jimbo lake la Ravenna mwaka 424 alisema maneno ambayo nami napenda kuyasema kwenu siku hii ya leo. Nakuja kwenu kama mganga ili niwaponye, kama mchungaji ili niwaongoze, kama mama ili niwalishe, na kama baba ili niwakinge na kuwafikisha mbinguni. Sikilizeni mafundisho yangu. Naomba mjisikie na kujiona kuwa wadau wa maendeleo ya kiroho na ya kijamii ya jimbo letu Katoliki la Kahama. Tukishirikiana na wakati huo kila mmoja akitimiza wajibu wake, na tukifanya yote kwa sifa na utukufu wa jina takatifu la Mungu, kwa kuongozwa na ukweli na haki katika upendo, tutafanikiwa kutunza, kuendeleza na kupanua huduma za kiroho na za kijamii kwa ajili ya kondoo wa Mungu jimboni Kahama. Kwa wanajimbo la Kigoma, ninapenda kumshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Joseph R. Mlola ambaye ni baba. Nimezaliwa katika familia yako, maana nimetajwa kuwa askofu nikiwa padre wako. Ninakushukuru sana kwa malezi na kwa kazi zote ulizonishirikisha kuzifanya. Asante kwa ushirikiano katika utume wote ulionipa kuufanya Kigoma. Sitaacha kukuombea, nawe sina mashaka utaendelea kuniombea. Ninawashukuru mapadre, watawa na waamini wote wa Kigoma. Asanteni kwa upendo wenu. Asanteni kwa kunisindikiza kwa wingi na kunifikisha salama hapa kwetu Kahama,
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, askofu wa jimbo Katoliki la Kahama amewashukuru watu wa Mungu jimbo Katoliki la Kigoma.
kwa kuwarithisha utajiri wa imani yetu na maadili mema vilivyo msingi wa mafanikio mengine yote katika kanisa na katika jamii. Tuwakumbuke wale wanaosahaulika katika huduma za kikanisa na za kijamii. Niwaalike muungane nami kuendelea kuenzi maneno na sala ya kumbukumbu yangu ya upadrisho. Iweni na busara kama nyoka na kuwa wapole kama hua. Injili ya Mathayo sura ya 10 aya 16. Na sala hii: E Mungu wa baba zetu, nakusihi unipe hekima yako ili iwe nami na kutenda kazi pamoja nami, nijifunze ya kupendezayo. Nawashukuru kwa zawadi mlizonipatia, nikiamini ni ishara ya nje ya kuendelea kushikamana nami na kuniombea.
Kauli yako uliyojiwekea mwenyewe, ufanye kazi hiyo katika ukweli, haki na upendo.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshia yale yaliyojiri katika ibada ya misa takatifu ya kumweka wakfu na kumsimika Askofu Christopher Ndizeye Nkoronko wa jimbo Katoliki la Kahama nchini Tanzania, kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.